Ibn Qayyim al-Jawziyya huyu amesifiwa, ni katika waliomsifu katika mukaddima ya kitabu chake ambayo inaitwa Kitabu Ruh, alioandika ule mukaddima Sheikh al-Jamili katika kumsifu Ibn al-Qayyim akasema yuqalu lahu as-sufi al-kabir. Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim al-Jawziyya yuqalu lahu as-sufi al-kabir, sufi mkubwa Ibn Qayyim al-Jawziyya. Ibn Qayyim al-Jawziyya alizaliwa mwaka 691 na alikufa mwaka 751, yani baada ya Imam Ibn Taymiyyah shekhe lake kwa miaka 20 na kitu, na yeye ndo alokufa, na ni katika wanafunzi wakubwa wa Imam Ibn Taymiyyah huyu, na ameandika naye kama shekhe lake, ana vitabu vingi ukimsoma, lakini ukisoma Madariju Salikin katika vitabu vyake, ukiisoma Madariju Salikin utaona ameisifu tasawuf. Katika baadhi ya maneno aliyosema katika Madariju Salikin alisema waqad ijtama'at kalimatu an-natiqina fi hadha al-ilmi anna at-tasawufa huwa al-khuluq wal-kalamu fihi yaduru ala qutbin wahid wa huwa badhlu al-ma'ruf wa kaffu al-adha. Asema tasawuf ni tabia. Sasa ameikubali hakuikubali? Tasawuf asema ni khuluq, tasawuf ni badhlu al-ma'ruf, tasawuf ni kaffu al-adha. Yeye kama alivyopewa laqab as-sufi al-kabir, na ameisifu tasawuf. Na kuomba kwa hisani yako, ukitaka kumjua huyu isome Madariju Salikin. Ana vitabu vingi Ibn al-Qayyim, lakini isome Madariju Salikin ili uone utasawufi wake katika Madariju Salikin alivyoisifu na kuwasifu rijalu tasawufi na kuyashangilia maneno ya rijalu tasawuf wale sufiyatul haqaiqi, wale ambao kwamba ndio tunawataka na ndio tunawapigania na ndio tunawatangaza.